Wengi tuliozungukwa na maadui tumejikuta tumeshindwa kuwashinda maadui kwa sababu ya moyo. Adui amehakikisha ameujeruhi moyo wetu, na alipoujeruhi moyo akajua kwamba hatutatembea tena. Moyo ni engine ya mwanadamu yoyote. Moyo uliojeruhiwa hauwezi kuzikubali njia za Mungu. Ndiyo maana unakuta kuna watu wengi sana wana ahadi za Mungu kwenye mioyo yao, lakini zile ahadi hazijawahi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya moyo kuna majeraha ambayo hayajaponywa. Kwa hiyo ili uweze kupiga hatua ni lazima lile jeraha la moyo lipone. Jeraha la moyo lisipopona hauwezi kupiga hatua. Moyo wa mwanadamu umeumbwa kuamini. Yaani moyo wako unatakiwa uamini. Ndio maana Biblia inasema kwa kinywa mtu hukiri na kwa moyo ufanyaje? Uamini. Yaani mtu yote ambaye anasema namwamini Mungu, muumba mbingu na nchi, lazima tumuone kwenye kuomba. Kwa nini tumuone kwenye kuomba? Kwa sababu iko hivi, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo linatakiwa liingie neno ndani. Likishaingia neno linaumba nini? Imani. Imani ikishaumbwa unasogezwa kwenye kufanyaje? Kuomba. Ukisogezwa kwenye kuomba unakutana na mapenzi ya Mungu. Nikafundisha hivi, ukikutana na mtu ambaye kila ukimwambia kitu anakuambia mapenzi ya Mungu yatimizwe, huyo mtu kuna shida kwenye moyo wake. Sasa jifunze kwa Hana. Kwa nini alijeruhiwa moyo lakini hakuacha kuomba? Watu wangapi wana majeraha ya moyo alafu wameacha kufanyaje? Na walipoacha kuomba wakajipea nini? Majibu. Kwa hiyo sasa ukitaka kujua watu wamepigwa moyo, wamejeruhiwa ndani yao, ni watu ambao wanajipa majibu kwenye maisha yao. Yaani kwamba ameomba vitu havitokei, sasa anaamua kujijibu. Kwa waliokuwepo katikati ya wiki tulimwangalia mtu anaitwa Sauli katika kitabu cha Samueli wa kwanza 31. Sauli anasema yeye alienda vitani na vita ilikuwa kali sana. Na vita ilipokuwa kali sana, anasema alifadhaika moyoni. Alipofadhaika moyoni, anasema alichokifanya baada ya kupigwa mshale, aliangukia mshale wake, yani aliangukia kifaa chake akajiua. Moyo wa mwanadamu kwa hali ya kawaida haujaumbiwa kukaa kwenye vita muda mrefu. Kwa hiyo vita inapokuwa ndefu kwenye maisha ya mwanadamu, maana yake hutafuta namna ya kujitoa. Na akitafuta namna ya kujitoa ndio anarudi kwenye macho, ambapo Biblia inasema njia za mtu ni sawa machoni pake. Maana yake atarudi kwenye kutumia nini? Macho. Watu wanaosumbuliwa na sauti za adui kwenye mioyo yao ni wengi. Hata hapa wapo. Kwa sababu yuko anasali hapa, lakini anafikiria kwa habari ya kazi aliyofukuzwa. Yuko hapa anafikiria kwa namna alivyoachwa na mchumba anayempenda. Kwa namna anayofikiria, anafikiria kwa habari ya madeni alionayo. Ndio maana Biblia inasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo unaugua. Na moyo ukishaugua ni kama mgonjwa atafutaye hospitali ya kuponywa. Ogopa mtu ambaye moyo unaugua. Na mimi najuaga hata kanisani hapa unakuta mtu anakuja kwenye ibada anakutumbulia macho namna hiyo, afu dakika 5 unaona anaondoka. Najua tu mgonjwa yule wa moyo. Yaani alifikiri kwamba akija anamkuta Yesu, akamkuta mchungaji Prosper. Akaona anamchelewesha, akaamua kuondoka. Hivi mnanielewa katika jina la Yesu? Mnanielewa katika jina la Yesu? Anaona anacheleweshwa. Nini? Moyo unataka. Nikasema ni kama mgonjwa anayeumwa malaria. Imempiga malaria. Anaenda pale Somanda, anaona kama hamna madaktari. Anasema nipelekeni Somanda tu. Nipelekeni wapi? Nyaumata. Anafika Nyaumata anasema hapa hamna. Hamna hapa. Bingwa nimeambiwa yuko Bugando. Anakimbizwa Bugando. Bwana asifiwe.
Na ndio maana watu wengi ambao wanaugua moyo ukiwakuta kanisani, anasema hapa Lutheran hakuna upako, mara yuko Ukombozi. Ukombozi hakuna upako, mara yuko wapi? Yaani yeye anafikiri tatizo ni upako. Mwambie mwenzako tatizo sio upako. Mwambie ni jeraha ya nafsi. Kwa hiyo lazima tushughulike na majeraha ya nafsi. Hauwezi kushughulika na adui ambaye tayari amekupiga ndani. Na ndio maana watu wengi unakuta anasema shinda kwa jina la Yesu, pepo wachawi wako nje, lakini pepo la kwanza liko ndani yako. Umeshughulika nalo vipi? Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende nini? Dhambi. Na uchungu usikae ndani yako, si ndivyo? Kabla jua halijafanyaje? Kwa hiyo moyo wa mwanadamu umeumbwa kutunza hasira na uchungu kwa muda gani? Masaa 12. Wewe umekosana na mume wako kuanzia juzi mpaka leo uko kama nyoka kifutu. Haitoshi. Adui akaamua kupita kwa lawama. Moyo wa mwanadamu haujaumbiwa kubeba lawama. Unalaumiwa, unafanya mazuri unalaumiwa. Halafu baadaye unasira unasema mimi siimbi tena kwa sababu nikiimba wananisema. Mimi sifanyi nini tena? Si ndivyo? Alafu vile vitu unavihifadhi ndani. Eti nikiwahi hawaoni thamani yangu, nikichelewa hawaoni thamani yangu. Kuanzia kesho nitaenda muda naotaka. Anafikiri yuko fresh. Mwambie mwenzako nitahira. Anafikiri yuko fresh eti ndo anakomoa. Kumbe mlango wa kukomoa ndio mlango wa mapepo kuendelea kukunyea. Biblia inasema haijalishi adui yupo na wanakuingiza katika mtego wa kutaka kujeruhi moyo, ila usimpe shetani nafasi. Mimi nakwambia sikufurahishi wala sikuchekeshi. Adui akipata kukujeruhi moyo, sasa akipata kukufanyaje? Kukujeruhi, utakuwa mtumwa pasipo kujijua. Na nimesema moyo ukijeruhiwa usitegemee kuna kupata hatua. Kwa sababu moyo ukijeruhiwa, nisikilize vizuri, moyo ukishajeruhiwa utakufanya usiombe, na hata ukiomba utaomba kwa malalamiko. Kwa hiyo ndo maana watu wengi walioko kanisani wanafikiri wakati mwingine wanaomba, kumbe wanalalamika. Mama aliyetokwa na damu kwa miaka 12 angeenda kwa pointi ya macho, hakiolai asingeomba. Angeenda kununua zile taulo za kike aendelee na huduma yake. Umeelewa? Kwa sababu angeweza kusema huu ni mwaka wa ngapi jamani? Ni mwaka wa 12 huu. Si ndivyo? Lakini hakutaja mwaka. Yeye alisema hivi, nikiligusa pindo la vazi la Yesu nitafanyaje? Nitafanyaje? Waliotaja miaka ni yeye au ni wale wanaomjua? Waliotaja miaka ni yeye au wanaomjua? Sasa wanatajaga miaka ya nini? Ni raha sana adui wakiwa wanakuhesabia. Sasa wakati adui wanakuhesabia, wewe jiconnect kwenye maombi. Tatizo wakati adui anahesabu na wewe unahesabu. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakutana nacho kifanye kama darasa ili kuvuka na kwenda wapi? Sasa people wengi hawachukui namna hiyo, wanaanza kugombana na vitu vya nje. Nimesema moyo uliojeruhiwa unalindwa kwa imani kwa Mungu, na imani itaingia kwa neno la Bwana kuingia ndani yako. Na ile imani ikiingia ndani, mwambie mwenzako, imani ikiingia ndani inakusogeza kwenye kuomba. Alafu ikikusogeza kwenye kuomba inakupatia mapenzi ya Mungu. Tunachopaswa kama watoto wa Mungu ni kukaa katika maombi ili kuepusha macho yakatupa njia. Unapokaa kwenye maombi iko namna hii. Maombi yamebeba mapenzi ya Mungu, na wengi hatuyajui mapenzi ya Mungu kwetu. Na niliuliza swali siku moja, nikasema hivi, wewe unaweza ukafikiri mapenzi ya Mungu ni wewe kuolewa, lakini kumbe Mungu hayuko wewe kwenye kuolewa, kwa sababu kuna vitu ambavyo ameshavichungulia. Nikatoa mfano nikasema, unafikiriaje Kwa mtu ambaye ameolewa mwaka 2018 sawa kwa njia zake mwenyewe, si ndivyo? Lakini alipoolewa amekaa kwenye ndoa miaka hadi leo ni miaka ni 2022, ni miaka mingapi? Miaka mingapi? Alafu kwa wewe ambaye umeolewa 2021 na yule alikuwa shosti yako, lakini leo umezaa. Na mimi ninakuombea cha Mungu katika jina la Yesu. Ile sauti ya adui iliyoinuliwa ndani yako na ikafe katika jina la Yesu. Kuna watu sauti za adui zimeinuka ndani yao. Wengine zinawaambia hautapata kama, inasemaje? Hautapata kama. Mwambie adui napata. Mwambie napata. Anasema hautajenga kama ile, mwambie najenga. Mwambie tena najenga. Sema tena katika jina la Yesu. Mwambie tena napata kazi. Mwambie napata kazi. Mwambie napata kazi. Haya, wale wa baby sema napata baby tena. Kwa jina la Yesu. Anakuambia utapata kama yule. Ye ni nani? Mwambie shetani we ni nani? Mwambie shetani we ni nani? Na hayo majibu umetoa wapi? Na ni ya lini na ya kazi gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake hupatanishwa naye. Tunachotafuta ni huu moyo kulindwa, moyo kukaa kwenye nafasi yake. Bwana asifiwe. Na kulikataa kila jeraha walilotusababishia.